Katika mitaa ya mabanda ya Mukuru jijini Nairobi wana sababu ya kutabasamu baada ya msaada wa matibabu na chakula kuwafikia kutoka kwa wahisani kupitia kwa mpango unaoendeshwa na Team Pankaj. Mapema leo watoto hawa katika eneo la MPC lililopo Mukuru Kayaba wamepata fursa ya kufanyiwa tiba, huku wazazi pia wakipokezwa vifaa vya kuwalea watoto hawa, vyakula na kuhimizwa kuendelea kuwatunza watoto hao. Mwasisi wa mpango huu Pankaj Shah anasema ni mpango ambao umeng'oa nanga na utaelekezwa kwa kila mitaa wanakoishi watu wasiojiweza kifedha, huku kiongozi wa taasisi ya MPC inayoshirikiana na Team Pankaj Mary Kilen wakitoa mwito wa hisani kama huu kupigwa jeki.
Mwezi 13 rika yetu, na tulianza kupeana chakula kwa watu wa slum siku za lockdown ya kwanza. Alafu saa ile tulikuwa nafanya hiyo kazi, tukaona there is a lot of need kwa hii matibabu kwa watoto wa cerebral palsy, watoto wa autism na watoto wa hydrocephalus wale mmewaona hawa leo. So what we did was tulichanga pesa kidogo tukaanza kliniki moja. Hii ni kliniki yetu ya kwanza na hii ni siku yetu ya mwanzo. Tunaanza kufanya matabibu bure kabisa kwa hawa watu wa slum, kwa maana tayari tunajua hawana pesa hata ya maisha, hata ya chakula, hata ya kununua.
This boy here is called Max, and now you can see he's gone too big for this mother to be carrying to the centre. So we're very happy with whoever donated this wheelchair because it enables her to bring the boy from home to the centre, yeah? And the boy comes, gets his physiotherapy. We hope one day he'll walk, and we hope his mental condition will improve, so at least he'll be able to do some small thing to earn his living.
Sasa siku ya leo nafurahi sana juu nimepata wheelchair. Nilikuwa nateseka kumbeba huyu kwa mgongo. In fact nilikuwa nashindwa sasa next term nitakuwaje juu nilikuwa nasikia nimelemewa na kumbeba. I thank God for that.
Tukiachana na hayo, mtazamaji.